Mtazamaji wa Simamia TV, jina langu mimi ni Anko G na siku ya leo niko hapa katika soko la Jumamosi linalopatikana Kabanga, wilayani Ngara, mkoani Kagera nchini Tanzania. Kesho tu ni Christmas na leo hii nimekuja katika soko hili kuweza kuzungumza na wafanyabiashara wanaonunua pia bidhaa kwa ajili ya siku ya kesho ya sikukuu. Ungana nami nyuma ya kamera yuko Mwafrika na ni mimi Anko G. Mama, habari?
Nzuri.
Naitwa nani?
Naitwa Maria Angelo.
Kesho ni Krismasi na naona hapa unauza bidhaa. Unauza nini na nini?
Nauza kachumvi na kaunga.
Chumvi na unga. Hivi unga pia kwa kesho utahitajika au leo wateja ndo wamedorora?
Na kesho watanunua. Unaona hali ya hewa.
Je, labda katika mwaka huu ni kitu gani ambacho kilikufurahisha zaidi katika mwaka wa 2022?
Kitu gani? Si bado unaona ninaendelea.
Na changamoto ambacho unasema da katika mwaka wa 2022 kilikuwa kigumu kwangu hiki, ilikuwa nini kigumu zaidi?
Kigumu. Kigumu ni kutopata kahela.
Pesa ilikuwa ngumu. Lakini bado maisha yaliendelea.
Yanaendelea kidogo kidogo.
Pengine unadhani mwaka 2023 utakuwaje upande wako?
Namuomba Mungu anisaidie nizidishe hapa.
Hebu malizia kwa majina yako, lakini pia watakie heri ya Christmas pamoja na mwaka mpya watu watatu.
Yaani namsalimia ndugu yangu Venasi ambaye yuko Nyamiaga. Ale sikukuu salama. Na pia namsalimia ndugu yangu Merita asherekee sikukuu salama. Na pia ndugu yangu Melesiana Simoni.
Malizana majina yako.
Ni mimi Maria Angelo.
Asante sana mtazamaji wa Simamia TV. Huyo ni mmoja ambaye nimezungumza naye kutoka katika soko hili la Jumamosi, lakini endelea kuzungumza na wengine ambao wako kama maeneo haya. Kiongozi, habari? Naona umemvaa mwananchi.
Tunamshukuru Mungu.
Naona mnafanya vizuri kabisa katika klabu yako.
Ndio.
Ni kitu gani ambacho pengine katika mwaka wa 2022 kilikuwa kizuri sana kimekufurahisha?
Mimi nafurahia tu klabu yangu kwa sababu inaendelea vizuri.
Okay, na changamoto kubwa zaidi ambayo uliipitia ukasema da, hii katika mwaka huu ilikuwa kubwa zaidi ni
Kawaida tu katika maisha ya binadamu mtu hawezi kukosa mapungufu.
pengine tunaelekea mwaka 2023. Watakie heri ya Christmas na mwaka mpya watu watatu.
Namtakia heri ya mwaka mpya na ni binamu yangu yuko Kahama. Pia na binamu yangu mwingine yuko Nzega anaitwa Majaliwa. Wa pili namtakia heri jirani, nani ndugu yangu ambaye niko naye hapa, yeye anayeongea na simu hapo juu.
Tunaelekea 2023. Pengine matarajio yako katika mwaka huu mpya unaokuja ni yapi?
Si ni vijana ni kupambana tu kimaisha, hamna kingine.
Humu sokoni umekuja kununua bidhaa au unafanya biashara
Nimewaleta watoto hapa kuwanunulia tu nguo nguo.
kwa ajili ya siku?
Yeah.
Wapi watoto?
Huyo hapo mmoja
Jina lako nani?
Ezra Aibu.
Dogo, mambo? Njoo, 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 njoo na baba bwana, jidai kukuu hii. Mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani?
Samson.
Samson nani?
Ezra.
Okay, tunaona huko na baba na amesema amekuja kuwanunulia nguo. Unajisikiaje siku ya leo? Kesho ndo Christmas.
Nzuri.
Mwaka huu ulikuwaje upande wako? Ulikuwa mzuri sana au mbaya sana?
Nzuri sana.
Okay, hebu mpongeze kwanza babako kwa kukuleta hapa ili akununulia mazagazaga kwa ajili ya sikukuu hii. Mwambie nakukubali baba.
Nakukubali baba.
Okay, nikushukuru sana. Asante sana brother. Naendelea pia katika soko hili ambao watakuwa tayari kwa ajili ya kuzungumza na sisi. Na hapa tumeingia katika sehemu ambayo wanauza bidhaa zile ambazo zinatoka fresh from shamba, yani zile ambazo zinatoka shambani kabisa. Bibi, shikamoo.
Marahaba.
Unaitwa nani? Mbona unajificha bibi?
Sina tena.
Una jina? Kwa nini? Heri ya Christmas kwanza.
Asante.
Kesho ni Christmas na naona uko hapa unasaka hela bibi, eh?
Nataka sadaka.
Unataka sadaka kwa kutoa kwa ajili ya birthday ya Yesu Kristo.
Kwa kweli.
Sasa ungegeuka huku watazamaji wakakuona. Bibi, nani tunaongea naye hapa? Bibi, nani tunaongea?
Sijui ni labda ni Mungu amekuleta hapa.
Haya bwana bibi, nashukuru sana, nashukuru sana. Tunaendelea pia kupiga story na wengine. Naweza nikapita hapa bibi? Ah, sawa, nashukuru sana. Habari?
Ni nzuri.
Unaitwa nani? Ah, heri ya Christmas. Na mwaka mpya pia.
Si nzuri.
Sio nzuri, sasa mbona unakimbia?
Hamna.
Haya, nashukuru. Tunaendelea pia. Pia hapa ni sehemu fresh from shamba. Mambo?
Safi.
Unaitwa nani?
Jane Jackson.
Christmas na mwaka mpya.
Na kwako pia.
Kesho ni Christmas na naona unazisaka hapa.
Eh.
Zinapatikana?
Mdogo mdogo.
Unaitwa nani?
Naitwa Jane.
Mwaka 2022 ulikuwaje kwako?
Ndio nakusubiria.
Nazungumzia mwaka huu ambao tunaumalizia 2022 ulikuwaje kwako?
Umeisha vizuri vizuri tu.
Kitu gani ambacho kilikuwa changamoto kwako?
Ah, labda magonjwa.
Magonjwa tu.
Eh.
Mambo mazuri ambayo umeyafurahia zaidi mwaka huu ni mambo gani?
Labda biashara mdogo mdogo tu hivi hivi unavyoona.
Mwaka unaokuja una matarajio gani kwa mwaka huu?
Naomba uzima tu. Eh.
Ili uzidi kuzisaka pesa na bidhaa yako ya fresh from shamba.
Eh. Ndio hivyo.
Hii inatoka kweli na kesho italika hii au leo ndo mambo ya ubwabwa nini?
Pia kesho.
Sio. Asante sana, nikushukuru sana. Umesema unaitwa nani vile?
Jackson.
Asante sana. Mtazamaji wa Simamia TV, hali ndo kama hivi, mvua imeamua kunyesha, lakini sisi iwe jua iwe mvua, sisi tunapiga kazi. Na hapa nimekwambia tuko maeneo fulani hivi ambayo ni bidhaa za fresh from shamba. Habari?
Nzuri.
Unaitwa nani? Kesho Christmas, mbona hujachangamka? Unaitwa nani? Kesho ni Christmas na Simamia TV tumefika hapa kuwashukuru kwa kuwa nasi katika mwaka mzima 2022. Na naona pia unaendelea kuzungumza na mteja. Unauzungumziaje mwaka huu 2022 ambao tunaumaliza?
Nikubuge.
Ehe? Tuambie. Okay, haina shida, haina shida. Tunamaliza kipindi namna hiyo, mtazamaji wa Simamia TV. Hali ni mvua huku kwetu na kesho ndo Krismasi, lakini pia nikwambie kwamba huku zote ambazo wewe unakuwa unazihitaji. Lakini wakati nikifunga kuna dada yuko hapa. Mambo? Unaweza kageuka huko kaiangalia kamera. Umependeza.
Asante.
Sema na uzuri unachangia. Kesho ni Christmas na Simamia TV tumekuja hapa kwa ajili ya kuzungumza na wadau wetu ambao tumewakuta katika soko hili. Unauzungumziaje mwaka 2022?
Nazungumzia vizuri.
Ulikuwa unasoma, ulikuwa mtaani?
Nilikuwa tu nyumbani.
Nyumbani. Pengine mwaka huu mambo gani ambayo yalikuwa changamoto kwako ukasema haya, kwa mwaka huu ilikuwa noma,
Kipindi mama yangu alipougua ndo nilikuwa naona changamoto kwangu.
lakini mambo mengine yakawa shwari? Sasa Simamia kupa nafasi ya kutuma salamu kwa watu watatu, ukiwatakia heri ya Christmas pamoja na mwaka. Watu watatu.
Wa kwanza anaitwa Daniel, wa pili Dennis na watatu Baraka.
Unawaambia nini?
Nawapa hai na heri ya Christmas.
Nikushukuru sana, malizana majina yako.
Kwa jina naitwa Donathan.
Dada, mambo, njoo basi tupige story rafiki yangu. Wewe umependeza kabisa, alafu unataka ukimbie na bidhaa zako ambazo umenunua fresh from shamba. Bahati nzuri na mwamvuli au nyeshewi, si ndio?
Eh, poa.
Mambo, unaitwa nani?
Shakib.
Heri ya Christmas na mwaka mpya.
Asante.
Naona umependeza.
Hamna, kawaida.
Sema na uzuri unachangia.
Kawaida hamna.
Okay, mwaka 2022 ndo unaisha hivi. Ni mambo gani ambayo kwa upande wako yalikuwa mazuri sana ukasema natamani mwaka huu usingeisha?
Labda mvua tu. Mvua tu.
Mvua kama zote.
Eh.
Unajua tunasema hakuna mvua kabisa na sisi hapa mvua inaendelea kupiga.
Eh.
Labda pengine ni mambo gani ambayo yalikuwa magumu sana ukasema da, bora mwaka uishe haraka?
Kiangazi.
Kiangazi.
Eh.
Kwa hiyo unapenda mvua.
Eh.
Okay. Lakini Simamia TV nakupa nafasi ya kuwapa salamu watu watatu. Chap chap.
Wa kwanza namsalimia babangu mlezi Hamisi Moyo Rashid. Wa pili namsalimia mamangu mlezi Ziada Kimangare. Wa tatu namsalimia mamangu mzazi Jamila Sadiki.
Mwambia nini?
Nawasalimia sana, nawapenda sana.
Mwaka 2023 unatarajia nini?
Bado hatujafika, ndo tunasubiri kwanza.
Nikushukuru sana. Mtazamaji wa Simamia TV, tunafunga kipindi namna hii. Endelea kufuatilia vipindi vyetu kupitia Simamia TV. Ulikuwa nasi katika mwaka wa 2022 na sasa umeisha. Tunakukaribisha kuwa nasi kabisa katika mwaka 2023 uweze kufurahi na kuenjoy. Ulikuwa nami mimi Uncle G, lakini nyuma kamera kwa Mwafrika kia kwamba unapata kila video au kila picha ambazo zinapatikana huku. Na hapo ninavyomaliza na kuonesha kabisa bidhaa nzuri, bidhaa ambazo fresh from shamba, na ni bidhaa ambazo kiukweli nyingi hazina chemical. Yaani huku maisha ni matamu, maisha ni mazuri. Karibu Kabanga, karibu Ngara. Mambo ni mazuri, mambo ni moto huku. 2023 usikose kuwa nasi Simamia TV kwa sababu tupo kwa ajili yako. Okay, ni Simamia TV ambayo umekuwa nasi katika mwaka 2022 na hivi ndivyo ambavyo tunaumaliza namna hiyo. Kutoka katika soko hili la Jumamosi Kabanga wilayani Ngara mkoani Kagera, ulikuwa na mimi Uncle G nikiwa pamoja na Mwafrika.